Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu la leo linatuhimiza kwamba siku zote lazima tufumbue macho, na katika kufumbua macho lazima tuendelee kukesha wakati wote, tukitambua kwamba hatujui sisi hapa duniani ni tuko kwa mpito, na kama tuko kwa mpito tunapaswa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anatutendea. Kama Injili ya leo inavyotuambia kutoka Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 42 hadi 55, neno la Mungu linasema, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni kwa maana hamjui siku ni ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi atakavyokuja, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake humweka juu ya nyumba yake awapo chakulani kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyote. Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake, bwana wangu amekawia, akaanza kuwapiga wajori wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyodhani, saa asiyojua, atawakata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakakokuwako kilio na kusaga meno. Ndugu mtazamaji, maneno ya Kristo anatuhimiza kwanza kukesha, na katika anatoa mfano kama kwamba mwizi kama angeweza kuja, na hili linalia vizuri nyakati zetu, tunaona watu wanaweka walinzi, mageti makubwa, ulinzi wa umeme na kadhalika na kadhalika. Ni jambo jema kuhakikisha ulinzi na usalama katika mazingira yetu upo, lakini swala la msingi ni kwamba je, kuhusu maisha yetu, kuhusu ulinzi wa nafsi zetu, je, ukoje? Ukoje? Ni jambo la msingi. Kumbe tumuombe Mungu atujalie neema kwamba hata sisi tuwe na ulinzi. Ulinzi wa nafsi zetu ni mahusiano yetu, mahusiano yetu na Mungu na jirani, wajibu wetu wa kuwajibika. Ndugu zangu, tunajua kabisa Kristo tunajua kabisa maisha yetu hapa ni ya kupita, na anasema hatujui siku sasa. Ujiulize wewe utaondokaje? Utaondokaje hapa duniani? Utakufaje hapa duniani? Kwa namna gani? Kwa njia gani? Utakuwa umejiandaa mahusiano yako na Mungu na jirani? Ndio hilo ambalo Kristo anatutahadharisha, anasema yatupasa kuwa tayari daima katika nini? Na ndiyo maana katika somo la kwanza Paulo kwa Tesalonika anafarijiwa na kuwashukuru kwa kazi kwamba imani imeanza kukua. Ndugu zangu, imani imekuwa hadi kufikia kwamba sasa watu wanaanza kuelekea. Sisi kanisa la Tanzania tunamshukuru Mungu, tuna zaidi ya miaka 150 ya Ukristo. Ni kweli sasa tumekuwa, na kama tumekuwa basi tunapaswa kuhakikisha kwamba ukomavu wetu uwe na tija, uendelee kutakatifuza ulimwengu, kuitakatifuza Tanzania na kuibadilisha Tanzania katika nyanja zote, ziwe za kimaadili, ziwe za kiuchumi, za kiongozi, kijamii, kitamaduni, kuhakikisha kwamba Kristo anaendelea kumwilika kati yetu na Mungu anaendelea kutamalaki kati yetu na sisi tunazidi kupata wokovu. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo ya kuwa tayari wakati wote na tuepuke katika hatari hii ya kuwa wanafiki na vilema ambao Kristo anakemea, anasema ole wenu. Na anasema ni nani mtumwa yule atakuwa mwaminifu? Uaminifu. Uaminifu katika jamii yetu tunajua ni kitu ambacho kimekuwa ni tatizo katika nyanja zote, kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye siasa, kwenye serikali na kadhalika. Swala la uaminifu na kuwa wa kweli, kuwa tayari kutekeleza yale mapenzi yetu. Tukifanya hivyo, tutapafanya duniani kuwa ni sehemu pazuri pa kuishi. Ulikuwa nami Padri Joseph Ruela Kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, tumsifu Yesu Kristo.